Dini ni mshikamano kwa wanaoamini, elimu ni maandamano kwa wanaojifunza, kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat.
Naam.
Hakika ya halali iko wazi na haramu iko wazi, lakini baina yake kuna mambo yanatatanisha.
Naam. Naam.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online, hujambo na Ramadhani mubaraka popote unapotutazama. Karibu kwenye kipindi cha Uislamu kwa Hoja, tukiwa leo hapa visiwani Zanzibar, tupo Ramadhani ya tatu. Tunakukaribisha sana kuwa nasi na ili ujifunze mambo mbalimbali yanayohusu Ramadhani. Na leo tukiwa katika studio zetu namba 2 hapa Amani, tunaye Sheikh Salum Sabah ambaye huwa tuko naye hapa tukizungumzia mambo mbalimbali. Leo tutazungumzia historia fupi ya mwezi mtukufu Ramadhani huu ambao tunaishi ndani yake, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe siha na afya ili tuhitimishe Ramadhani tupate kheri zake na baraka zake. Mwenyezi Mungu ajalie wale ambao ni wagonjwa basi wapate shifa, ukifahamu ya kwamba huu ni mwezi pia wa kupata shifa, sumu tasihu. Basi moja kwa moja mtazamaji, ni kuombe kwa dhati kabisa usiache kusubscribe channel yetu Al Fatah TV Online, lakini pia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na TikTok kwa faida zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako mwalimu?
Alhamdulillah bwana, inakwenda vizuri sana.
Ramadhani inaendaje?
Tunazisogeza siku, waliozoea kula mchana sasa wameshaanza kukata tamaa, lazima wale usiku.
Naam, sahihi. Naam. Naam, bila shaka.
Inshallah,
Hatujachelewa tukiwa tuko Ramadhani ya tatu.
ndio
Tumetamani tujue historia fupi ya Ramadhani. Karibu sana.
inshallah. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Wataalamu wa historia ya dini hasa ya Kiislamu wanatuambia funga ni ibada yenye historia ndefu sana na imeanza mbali, lakini hatuwezi kuichukua yote tangu ilivyoanza.
Naam. Naam.
Lazima tutafute mahala pa kuanzia angalau katika historia ya dini ili tuweze kulizungumza jambo letu kwa mujibu wa mawanda ya kipindi chetu hichi. Lakini wanasema hata Nabii Adam alayhi salam alipofanya lile kosa la kula tunda ambalo alikatazwa asile, miongoni mwa mambo aliyofanya katika kutubu, basi alikaa na njaa kwa nia ya kutubu kutwa nzima. Kwa hivyo manake naye alifunga.
Naam.
Kwa hivyo funga ilikuwa ni sehemu ya toba ya Nabii Adam. Ikiwa hivyo ndivyo, basi manake ni kwamba funga ilianza tangu mwanadamu amekuja duniani. Ilikuwa kama sehemu ya ibada, lakini kwake ilikuwa kama ni fatiki, kama ni kujiadhibu kwa ajili ya kosa alilofanya. Kwa hivyo akatubu kwa kufunga pia. Na kwa zama za Nabii Nuhu pia imeripotiwa kwamba kulikuwa kuna funga, na zama za Nabii kadha wa kadha. Lakini kwa ukaribu zaidi wa kihistoria tu tunaikuta sana kwa Nabii Musa na Nabii Isa alayhim assalam.
Naam.
Nabii Musa alayhi salam alifunga siku 40. Historia inaonyesha Nabii Musa alifunga siku ngapi?
40.
40. Na huwezi kuamini, siku 40 hizi hakula wala kunywa ndani ya siku zote 40. Ile siku ya 41 ndo siku ilikuwa ya kula kwake. Yaani kama leo mwambie Muislamu unafunga tangu Ramadhani ya kwanza mpaka Ramadhani ya 30, alafu unakula ile siku ya 31.
Anaweza kauliza aliishije sasa?
Ndio hayo ya kusemwa kwamba mambo mengi sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba wawaadna Musa 30 lailatan faatmamnaha bi'ashrin fatamma miqatu rabbika 40 yawma.
Naam.
Tuliahidiana na Musa tukutana naye baada ya siku 30 afike kule alikopewa wahi kwa mara ya kwanza.
Naam.
Tukamuongezea na 10 zikatimia 40. Sasa unasema Nabii Musa mwenyewe tu aliazimia kuwa mimi sitakula chakula mpaka nitakapofika kusema na Mwenyezi Mungu.
Na aliwaacha watu wake baada ya kuwavusha kwenye Bahari Nyekundu, Red Sea, na Firauni kuangamia, akaambia nisubirini na kwenda, nitarudi baada ya siku 30. Sasa akaazimia kuwa hali chochote mpaka afike, na anatembea kwa miguu. Usiku akichoka anatafuta sehemu analala, kukicha kweupe, kwa sababu kizani hawezi kutembea. Alipofikia siku ya 30 akaona mdomo wake unatoa harufu vundo, khaluf linaitwa kwa Kiarabu.
Naam.
Akatafuta ujiti akapiga mswaki, kwa mujibu wa riwaya mbalimbali zinavyoeleza, kuondoa ile.
Harufu
Aliposogea Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, mbona ile harufu umeiondoa? La khalufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihil miski, vundo la kinywa cha mtu aliyefunga linanukia zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko harufu ya miski.
atyab inda Allah min rih misk. Allah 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 Allah.
Kwako wewe unaliona baya, kwangu mimi ndo ninalolitaka, litafute.
Allah.
Akafunga tena siku 10 kwa kutafuta vundo.
Na samani, hii ni kwa Nabii Musa mpaka na kwa sisi Sheikh.
Kwa Nabii Musa ilikuwa hapo, tunazungumzia hapo ilipokuwa. Kwetu sisi inafanya kazi hiyo, la khalufu fami saimi ni ile ile tu, kwa sababu pale hakumwambia la khalufu famika, hakumwambia vundo la mdomo wako, la mdomo wa aliyefunga.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo yoyote aliyefunga, na sisi sote tunaingia. Mwenyezi Mungu katumia wasfu la khalufu fami saimi, vundo la kinywa cha aliyefunga, sio kinywa chako Musa aliyefunga. Ukiwa wewe umefunga litakuwa na wewe unahusika vile. Kwa hivyo yoyote aliyefunga atyabu inda Allah. Na Mtume akairudia hadithi hiyo kuisema tena, kwa bila shaka inatuhusu sote.
Asante.
Kwa hivyo akafunga siku 10 kama fatiki ya kutafuta vundo tu. Tumefahamiana? Na hii ni nini? Ndio yale nilokuambia kwamba saumu inaua sumu, inatoa uchafu, ile harufu inatoka kusafisha mwili. Utaiona we ni mbaya, lakini kumbe inakusafishia nini? Ngoja tuseme maneno ya wazi wazi. Kwani binadamu akipata kutoka upepo kwenye sehemu yake ya siri nyuma huko, imemsaidia au imemharibia?
Amepata afya.
Kwa sababu ni gesi inatoka ndani ya. Sasa je, ikiwa binadamu siku zote yeye anatoka upepo, hasikii harufu yoyote, hana tatizo?
Ndipo.
Utokaje we hauna harufu wakati vilivyoingia vilikuwa vina harufu? Kwa hivyo lazima na vundo lile litoke na harufu. La khalufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihi miski. Kwa hiyo Musa alayhi salam akarudi kufunga tena 10.
Sasa hapa kidogo Shekhe. Kwa hiyo anaweza akatumia mtu kauli hii au hadithi hii akasema mi Ramadhani nzima sitopiga mswaki.
Vundo halitokani na meno lile.
Naam.
Lile we hata ungekuwa unapiga mswaki, kwa nini? Kwa jiki. Linatoka tumboni, halitoki kwenye meno.
Asante.
Kwa hivyo halina uhusiano na meno kabisa. Ni sawa sana mtu ambaye anasema mimi sitaki nitoke upepo kwenye sehemu yangu ya nyuma, kwa hivyo sitokula, ana wazimu. Au sitokula vyakula vyenye harufu. Kwani unafikiri kila chakula hakina harufu? Unakula katela boflo na utatoka upepo. Hakuna ulazima kwamba kuwe kuna harufu au hakuna harufu.
Naam.
Halitoki kwenye meno lile.
Naam.
Lile linatoka kwenye tumbo. La khalufu fami saim. Kwa hivyo akaongeza siku tena 10. Kwa hivyo Nabii Musa akawa na siku 40 za kufunga.
Funga.
Na wafuasi wanaomfuata Nabii Musa au Mayahudi wanaodai kumfuata, kwa sababu hawamfuati katika yote, na wao wana siku hizo 40 za kufunga, kwa kuwa alifunga 40.
Naam.
Lakini wanasahau kwamba zile 10 zilikuwa fatiki. Bado Nabii Musa kimsingi alifunga 30 ambazo ndo tunafunga sisi 30 au 29.
30.
Zile 10 zilikuja kwa sababu ya kupiga mswaki, kulitoa lile nini, lile vundo.
Mswaki.
Ala kule hali. Kwa hivyo kuna 40, hiyo ndio historia ya funga. Alafu kwa Nabii Isa kuna siku 30 kama sisi za kufunga. Kwa Nabii Daudi sasa, kama anavyosema Mtume sallam, khairu siyami siyamu Daud kana yasumu yawman yuftiru yawman.
Naam. Naam.
Nabii Daudi alikuwa anafunga miezi 6.
Anafunga miezi, lakini ufungaji wake leo anafunga, kesho anakula, leo anafunga, kesho anakula.
6.
Ikiwa atakwenda hivyo mwaka mzima, itakuwa kafunga siku ngapi na kala siku ngapi? Kafunga miezi 6, kala miezi 6 katika miezi 12. Ikiwa kila siku moja anafunga, siku moja anakula, siku moja anafunga, siku moja anakula, anaacha, anafunga, anaacha. Kwa hivyo ina maana huyu alifunga miezi 6 Nabii Daudi. Lakini yeye kwa mtindo huo wa kula na kuacha. Kwa hivyo ala kuli hali 40, alafu zikaja 30 kwa Nabii Isa. Na kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ikaja hii ya mwezi wa Ramadhani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ambayo inakuja akasema kule ashahru hakadha au hakadha, akasema ama ni siku 29 au siku 30.
30.
Kwa hiyo sisi tukapata siku 30 kwa ukamilifu na siku 29 kwa pungufu, ambao katika hesabu za approximation takriban 29 ni 30
Naam.
kwa takriban, kwa sababu katika 30 ukiminus 1 inakuwa ni 0 point, ni 0 point, kwa sababu 30 percent yake ukipeleka kwenye percentage itabidi uanze na 3 ndio unapata kitu kimoja. Kwa hivyo moja itakuwa ni chini ya kitu ni 0 point, ile 29 30 iko pale pale kimahesabu. Tumefahamiana?
Naam.
Kwa hivyo haina tatizo lolote, ama tutapata 29 au 30 ambao ni mwezi mmoja. Kwa hivyo historia ya funga ilianza huko, watu waliofunga miezi 6, wako waliofunga miezi 3, wako waliofunga siku 40, wako waliofunga 30, na sisi tukaishia hapa kwenye hizi 29 au 30. Lakini ukiplus na sunna za kufunga, kama ukachukua na sunna zilizokuwa muakada kama Arafa, ukachukua na Ashura, ukachukua na hizi za siku 3 kwa mwezi, ukachukua tena na Jumatatu na Alhamisi, ukachukua na Shaabani zile 15 za mwanzo au 20, ukachukua saumu za sunna mbalimbali, ukiziweka pamoja hapo zitapanda zaidi kuliko hizo zilizokuwa tunazihesabu siku. Ukichukua na 6 tu Shawwali zitapanda, tutakwenda kule kule mpaka inaweza kafika hata miezi 4 hivi mtu anaweza kuwa anafunga kiasi kwa mwaka. Kwa hivyo inarudi kule kule kwa Nabii Musa, lakini wastani wetu no. Kwa hivyo historia ni kwamba funga ilikuwa kubwa kwa maana masiku na mpaka masaa yalikuwa ni mengi, alafu imekuja imeshuka. Kama nilipokuambia, nilidokeza kule nyuma kwamba hata ule muda wa kufunga ilikuwa wanapewa tu saa moja tu baina ya magharibi na lishai, umalize mambo yote. Ukisema umalize mambo yote, tulishafahamiana kumaliza mambo yote.
Tumeelewana. Naam.
Alafu unarudi tena, na hawakuwa na daku. Hawakuwa na nini?
Nadako.
Daku imekuja rehma kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tupunguze makali ya funga kwa kula usiku tena kidogo hivi, ili asubuhi ukiamka uwe na nguvu za kuweza kufanya kazi.
Sawa sawa.
Kwa hivyo sisi tukapata nafuu, lakini mwanzoni ilikuwa na daku hakuna, kila kitu futari, daku, malize hapo hapo mambo yote. Kwa hivyo ala kula hali historia ya funga imekwenda kidogo kidogo mpaka imefika hivi tunapofunga sisi. Na nataka nikwambie funga yetu sisi ndio funga ya nafuu zaidi kuliko funga mwingine yoyote. Mabuda wanayofunga nao katika dini yao ya Kibuda, lakini wao wanaanza katika maisha yao yote, waliolokolea katika dini hawali kitu chochote chenye damu, hawali kitu chochote chenye damu wala kinachotokana na chenye damu.
Kingdom.
Kwa hivyo wanakula miti tu, mboga mboga basi, hawali samaki, hawali kuku, hawali nyama, hawali vidudu vidudu vyote, hawali chochote kile, maziwa wanakunywa, wanakula na miti miti na mboga mboga tu. Halafu na wao wanafunga za muda mrefu sana, anaweza kakaa wiki nzima ale mara moja tu. Wanakwenda mpaka wengine wanadhoofika, wanapata vidonda vya tumbo, wanapata mashaka makubwa, hasa ukiondoa kwamba na protini inakuwa kidogo ndani ya miili yao, kwa sababu wanategemea kitu kama maziwa tu kwa ajili ya kuingiza fats ndani ya mwili. Kwa hivyo bakia vyote labda yako baadhi ya matunda na baadhi ya majani yanaweza kaingiza fats katika mwili. Kwa mfano doriani inaingiza mafuta katika mwili kwa sababu ile nyama ya koko ya doriani ile ina kitu kama fats ndani yake, mafuta mafuta na sukari sukari na nini. Yako matunda mengine yanaingiza mafuta katika mwili, lakini machache sana yanaingiza mafuta katika mwili. Kwa hivyo ala kula hali funga ina historia ndefu, lakini hapa ilipofikia kwetu sisi ndio mahala ambapo angalau inaonekana kuwa imekuwa na nafuu nyingi sana katika ibada za kufunga duniani.
Na kuna siri gani ambayo tuijue? Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, laiti kwamba umati wangu watajua yanayopatikana ndani ya Ramadhani, tungetamani Ramadhani iwe ni mwaka mzima. Siri gani ambayo tunataka tuijue katika Ramadhani?
Kwanza ile peke yake kuwa na misamaha tu ya dhambi mingi sana. Yaani unakuwa huu ni mwezi wa mavuno. Waislamu mwezi wao wa Ramadhani ni mwezi wa mavuno. Mwenyezi Mungu anasamehe zaidi kuliko anaposamehe mahala pengine popote katika mwezi wa Ramadhani.
Na mfungo tatu, hasa zile siku 10 za mwanzo za mfungo tatu, kwa Mwenyezi Mungu kunakuwa na misamaha mingi. Yaani kama ingekuwa ni serikali kwamba kuna misamaha ya kodi, basi kila mtu angekuwa sasa anafungua biashara katika miezi kama hii. Kwa hiyo hiyo ni kubwa sana. Ungetamani sasa uwe na muda mrefu zaidi wa kupata misamaha. Halafu kuna nyongeza ya thawabu. Nyongeza ya thawabu inafanyika ndani ya Ramadhani. Kwa hivyo ina maana huku anapata misamaha kwa wingi na huku anapata nyongeza ya thawabu. Kwa hivyo angetamani ule muda uwe mrefu zaidi ili misamaha iwe mingi na nyongeza nyingi za thawabu ziwe ndani yake. Mbali sasa na kupata shangwe na ushabiki wa malaika. Kwa sababu ile Lailatul Qadri peke yake tanazzalul malaikatu waruhu fiha biidhni, wanajiteremsha wale malaika pamoja na Jibril. Hebu tukatizame hao watu wanafanya mambo haya namna gani kama hivi Mwenyezi Mungu anapowapenda. Halafu na ile Lailatul Qadri yenyewe khairu min alfi shahri, mema yake utakayofanya yatakuwa maradufu kwa miaka 80 ushei katika kufanya. Bado tu Ramadhani haijawa ni msimu wa mavuno kwa watu wema. Kwa hivyo ala kula hali watu wangetamani urefushwe ule muda, lakini ndo wanasema vitu adimu haviji mara kwa mara. Vitu adimu
Sheikh Samsaba, umesema huu ni mwezi wa kuchuma, pamoja na kufafanua, je, iwapo mfungaji ataifanya pia ni sehemu zaidi ya kuchuma kipato kwenye biashara zake?
ndio sawa. Sisi tunachosema ni kwamba kutafuta riziki ya halali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani haijakatazwa, lakini mle ndani usitumie fursa ile kwa ajili sasa ya ama chumo la haramu au maonevu. Unajua maonevu, kama unajua hasa kwamba kwa kuwa mwezi wa Ramadhani Waislamu wanapenda hili na hili na hili, mimi nalipandisha bei kwa makusudi. Sasa hapa unawaonea kwa sababu unawapeleka zaidi ya kile kiwango cha wastani wao wa manunuzi. Utakuwa hapa sasa umefanya makosa. Lakini mfano kusema kanzu za Kiislamu hizi za wanaume zinanunuliwa zaidi katika mwezi wa Ramadhani, mitandio inanunuliwa zaidi katika mwezi wa Ramadhani, ukawa hujaongeza bei lakini umeongeza zaidi kufanya biashara hiyo, ukasema huu ni msimu wa mavuno ya kuuza kanzu, kofia, mitandio, mabaibui, tasbihi, vitabu, misahafu, lakini kwa bei zile zile zinazostahili. Hujakosea, umetumia kitu mahala pake.
Okay.
Au ukasema sasa ndo kipindi cha kuuza sana tende, ukaleta tende kwa wingi, lakini ukauza kwa bei inostahili, lakini ukaleta kwa wingi, ni mahala pake, hujakosea kabisa, kwa sababu kila msimu unaweza kuwa na aina yake ya biashara, kama ilivyo sikukuu ina aina yake ya biashara, na katika miezi ya kula mchana ina aina yake ya biashara, hiyo hujakosea. Lakini usiwaonee watu kwa kuwapandishia bei ikawa zaidi ya kile kiwango kinachotakiwa.
No. Na nini nasaha zako au nini wito wako kama kiongozi wa dini sasa, wale ambao wanayafanya hayo sasa, bidhaa anazipandisha bei kwa makusudi, anaenda juu zaidi apate faida kubwa, lakini awaumize hao ambao wako katika ibada ya funga?
Sisi tunasema Mwenyezi Mungu akishatoa ofa ya thawabu kwa wingi, basi kwa upande wa pili tutahadhari. Ukifanya mabaya katika ofa ile, na hasira ya Mungu inaongezeka. Wanazuoni wote wanakubaliana kwamba kuna maeneo matukufu na kuna siku tukufu ambapo mtu akizitumia kwa kufanya dhambi, basi adhabu yake inakuwa maradufu hata katika utawala. Kwa mfano, Mungu atuepushe mbali, mtu akikamatwa anazini Maka katika siku za ratiba ya hija, lazima adhabu yake iwe kali zaidi kuliko kama angezini mahala pasipokuwa Maka au katika siku ambazo si ratiba ya nini ya hija.
Naam.
Kwa sababu kitu kikishatukuzwa na Mwenyezi Mungu halafu ukafanya dhambi ndani yake, maana kama unakejeli ile imani. Na ndio maana unakuta katika sheria mtu akimbaka mtoto mdogo chini ya miaka 18 na akimbaka mtu mzima wa zaidi ya miaka 18, wote watakuwa wamefanya makosa kubaka, lakini bila shaka yule baka mtoto mdogo atakuwa na adhabu maradufu kuliko yule aliyobaka mtu mzima.
Mzima.
Maana huyu mtoto mdogo hata kama angekuwa kakiri yule mtoto kwamba kataka mwenyewe, bado sheria inasema amefanya kosa la kubaka kwa sababu kamzidi kimawazo. Sasa unaona adhabu zinatofautiana. Kwa hivyo na katika vipindi vitukufu na maeneo matukufu, ukifanya kosa dhambi zake zinakuwa zaidi ya zile za kawaida.
Tukali.
Na hata mtu anayeheshimika, Mungu atupushe mbali, wewe ushakuwa ni mtu mwanachuoni, halafu unafumaniwa na mke wa mtu, Hata kama pana utawala, basi utawala lazima kutia adabu ya ziada wewe. Kwa sababu wewe kama ni shekhe, kama mwanachuoni, watu wanakuamini. Na akiambiwa mke wako ka ugomvi nawe kenda kwa shekhe fulani kulalamika, wewe unakuwa kidogo unatulia, bwana ngoja nikamuulize shekhe, kwani kasema nini shekhe, si haikuwa hivyo. Unamheshimu yule shekhe. Sasa tena yeye shekhe atongoze yule mkeo, ana maana gani shekhe huyo?
Mtihani.
Ha?
Hapa kali.
Huyo lazima aadhibiwe adhabu maradufu, kwa sababu hakuthamini imani aliyopewa na watu, hakuthamini heshima aliyopewa na watu.
Hitimisho kuhusiana na historia fupi.
Historia fupi ya funga ni kwamba sisi funga tulionayo imepata unafuu zaidi kuliko funga za waliotangulia. Tupata unafuu wa idadi ya siku, tumepata unafuu wa masaa, tumepata unafuu wa ruhusa zilizotolewa katika baadhi ya vipindi. Tuna unafuu mkubwa mwingine. Mtume sallam kasema, man akala au shariba nasiyan falyutimma saumahu fa inna Allah at'amahu wa saqahu, aliyekula ukunywa hali ya kuwa amesahau, basi na aendelee tu kufunga, asiendelee kula. Unaona?
Naam.
Asiendelee kula ukunywa, aendelee kufunga, basi Mwenyezi Mungu akishamsamea wewe, inakuwa kama yeye ndo alomlisha na kumnywesha.
Naam.
Hiyo kwa wengine ilikuwa hakuna, ukila kwa kusahau, basi maana yake somo yako batil. Kwa hivyo sisi tuna nafuu nyingi ndani ya funga hii, tusifanyie mchezo. Thawabu zake nyingi, nafuu tulizopewa nyingi, baraka tulizopewa nyingi, dua tulizopewa nyingi, usiku wa cheo ndani yake tumepewa na mambo kadha kadha. Sasa sisi tusifanyie mchezo, tuibebe kwa mikono miwili funga, iwe ni funga kweli kweli. Na mwenye dharura zake tutakuja kusema huko mbele katika masomo yanayofuata kwamba wenye dharura watakuwa ni watu wenye hukumu za aina gani. Wassalamu alaikum wal afwa minkum, jazakallahu khairan.
Asante sana. Amin. Na mtazamaji wa Al Fatah TV Online, ni matumaini yangu tupo pamoja na umeweza kupata historia fupi ya funga ya Ramadhani. Huu ni mwezi maalum, mwezi ambao umekuja, ni zawadi kwetu, tutumie vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amekula hasara yule ambaye atakayediriki Ramadhani na asisamehewe. Kwa hiyo tutumie fursa hii na tunamwomba Allah tupe wepesi kutekeleza mengi yanayomridhisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tulikuwa tukizungumzia historia fupi ya mwezi wa Ramadhani, tulikuwa tuko naye Sheikh Salim Saba. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Usikose kuwa nasi kesho tena panapo majaliwa ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.